Mwanamke mwenye umri wa miaka 69 anataabika huko Kakamega baada ya ndoa yake ya miaka 55 kuingia doa na kumwacha bila makao baada ya mume wake kuuza shamba lao. Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Jane Oduong ni mwingi wa tabasamu akiwa na wanawe na wajukuu, lakini fikra zinapomjia furaha yake inatoweka. Baada ya miaka 55 kwenye ndoa, mumewe akamsaliti.
Bwana yangu ukaleta mwanamke mwingine hapo, ukaleta mwanamke hiyo ndio ukaleta hii shida ndio ambayo iko hapa.
Ni vigumu kuamini jinsi busara humtoka mtu katika utu uzima, kwani mumewe aliuza kipande cha ardhi yao baada ya kuwagawia wanawe makao na kumsahau.
Sasa maneno katoka kwa samba. Samba hiyo kakuja kausa mimi ndani ya boma pale mimi iko.
Tarehe 9 sisi tuko tu kwa nyumba saa 12 hata hatukupika siku hiyo. Tunaona gari linafika. Kwa kila mtu mwenye kununua ako na panga, anasema toeni vitu, toeni vitu haraka.
Sasa makao yao ni haya kwenye kanisa ambalo pia wanatishiwa kufurushwa.
Iko na watoto wadogo hapa kwa nyumba pale mbaya hii, analala na watoto hapa kwa hii baridi hii.
Chifu wa eneo anasema juhudi za kumshawishi mzee kuwapa makao zimegonga mwamba. Mahakama nayo imemwacha ajuza huyu bila chake.
Ukaenda kwa sub chief ukatupa mimi, ukaenda kwa dio ukatupa mimi, ukaenda kwa chief ukatupa mimi. Sasa ukashindwa, serikali ndio inaweza kusaidia na serikali au kusaidia.
Naona kama mzee aligawa shamba vibaya without consulting the family properly.
Watoto wake wa kiume aidha wanasema hawana namna ya kumstiri, kwani kulingana na mila zao ni mwiko kwa mama kuishi na mwanawe wa kiume. Kulingana na sheria ya mali katika ndoa sehemu ya 14, mali iliyopatikana wakati mume na mke wako kwenye ndoa itagawanywa nusu bin nusu, na mke yoyote wa ziada atafaidi tu nusu ya mume. Lakini kwa Jane Oduong huenda mali hiyo imeshazama, ila akiweza kuthibitisha kotini kuwa ardhi aliyofurushwa ilinunuliwa kwa mchango wake na wa